Kwanza niseme Shiza alifungiwa na mitandao ya kijamii ya nchi yetu, ndio ambayo ilikuwa imemfungia Shiza Kichuya. Mimi pamoja na kuwa ni afisa habari wa Namungo FC, lakini pia ndio TMS officer ambaye kimsingi nafanya mawasiliano na FIFA. FIFA kwenye barua zao, barua ya kwanza ambayo ilitoa ile hukumu ilisema Simba wanapaswa kulipa fedha, wasipolipa, endapo wasipolipa ndani ya siku 45, adhabu inaweza ikafuata ni moja, Shiza anaweza kufungiwa miezi 6. Simba inaweza kufungiwa kutosajili kwa misimu 3. Hiyo ndio ilikuwa barua ya kwanza. Hakuna sehemu ilipoandika Simba imefungiwa au Shiza amefungiwa endapo zikipita hizo siku 45 bila kulipa. Lakini baada ya siku 3 Simba wakaomba mapitio upya ya ile sakata. FIFA wamelizia ipitiwe upya. Sasa kisheria, kama unakuwa umepatiwa hukumu fulani, kukiwa na mapitio ya ile hukumu, maana yake hukumu yenyewe inakuwa imesizi. Sisi hatukumtumia Shiza kwenye mchezo wetu dhidi ya Biashara kwa sababu siku ile ilikuwa jana yake ndo tumepokea ile document. Na kwa bahati mbaya document ya FIFA wanakuambia sio shared document. Kwa hivyo ilitakiwa tukae na watu wa sheria physically waisome, watuambie tafasiri yake ni nini. Sisi wengine tuliona kwa macho yetu tu ya kawaida, lakini kwa kuangalia kwa jicho la kisheria ni kwamba kulikuwa na kifungu, kama kifungu hicho hakitotimizwa ndio inaweza ikatokea adhabu. Lakini sasa wenzetu wengine waliokuwa wanasikia kutokea kwa mtu wa pili, wenyewe wakatoa ile hukumu. Na hii imekuwa tatizo kidogo kwenye hiki kipindi cha utandawazi, kwenye hii digital world, kila mtu anasema kitu anachojisikia. FIFA haijamfungia Kichuya, FIFA haijawafungia Simba. Ilikuwa imetoa adhabu ya kulipa fine, isipolipwa ndio adhabu zingine zinaweza zikafuata. Kwa hiyo jambo liko very simple, very straightforward kama hivyo nilivyoelezea.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Kichuya anaruhusiwa kucheza,
Kichuya anacheza mpaka mapitio ya kesi ile yatakapofanyika. Na wote hatujui yatafanyika kwa muda gani. Inaweza kuchukua miezi 3, inaweza kuchukua miezi 5, inaweza kuchukua miezi 6. Kwa hivyo mpaka mapitio ya ile kesi ifanyike. Na baada ya mapitio adhabu inaweza ikapungua, inaweza ikaongezeka, inaweza ikafutwa, inaweza ikawa ile ile. Lakini adhabu ya msingi, adhabu ya kwanza ni Simba wanapaswa kulipa. Kama wasipolipa ndio inakuja hii adhabu ya pili. Kwa hiyo watu wengi walijump kwenye hii adhabu ya pili kabla ya kuangalia ile adhabu ya kwanza inasemaje.
na endapo sasa itatokea la kutokea labda kwa Kichuya, nyie kama Namungo mtasimama upande wake kumtetea mchezaji huyo?
Of course sisi Kichuya tuna contract naye. Ni mchezaji ambaye kwa siku za karibuni amekuwa na contribution kubwa kwenye timu yetu. Kwa hivyo sisi kwa namna yoyote our stand ni kwamba Kichuya has to play. Hiyo ndo sisi ambayo tutasimama nayo kwa kosti yoyote, kwa namna yoyote. Na nafikiri hata ikitokea kwamba Simba watarudishiwa ile adhabu ya kulipa ile fedha, Simba kwa namna walivyo hawatoshindwa kulipa ile fedha. Watailipa, maisha yataendelea. Ile ni mistake ilitokea, we have to learn kupitia ile, lakini sidhani kama Simba wanaweza wakashindwa kulipa ile wakose fursa ya kusajili kwa misimu 3. Simba ni timu kubwa sana.
Labda kwa hili sakata ambalo limetokea kwa Kichuya, na nyie kipindi mnamchukua Kichuya mliyajua hayo kabla ya hili sakata halijatokea?
Nikueleweshe sakata lenyewe lilivyo. Sakata lilikuwa ni la uhamisho wa Kichuya kutoka kwenye timu ya Falco kuja Simba. Alipofika Simba alimaliza contract yake. Kwa hivyo sisi tulimchukua Kichuya as a free agent akiwa hana timu, yani amekwisha maliza. Lakini lile lilitokea wakati yeye anatoka Falco anakuja Simba. Bado alikuwa na contract na Falco na Simba akawa anaitaka huduma yake. Kwa hiyo lilitokea hapo. Na ndio maana hata FIFA hukumu yao imebezi hapo. Sisi tunapata mawasiliano kwa sababu sisi tuko na Shiza sasa hivi. Yaani TFF inajua, CAF inajua, FIFA inajua. Ndio maana sisi tunawekwa sehemu Ya mawasiliano, kwa sababu sisi tuna contract na Shiza Kichuya, lakini hizi zote misunderstanding zilitokea wakati anatoka Falco anakuja Simba.